Mwanahasbilioni Mwijaku, namzungumzia DC wa Instagram, ameamua kumuumbua DiamondPlatnumz kwa kauli ambayo alikuwa ameizungumza ya kwamba amenunua kiwanja ufukweni mwa bahari ya Hindi. Nina uhakika kuna watu wengi ambao pia humndani hawakupata nafasi ya kuweza labda kukutana kile ambacho alikuwa amekiposti, lakini kuna video ambayo tayari tumeshaiposti kwa ajili yenu wana Hasbilion, ambayo ilikuwa inaelezea namna ambavyo DiamondPlatnumz amenunua eneo lenyewe husika, lakini pia ukitazama kwenye ile video wanapita na kuonesha baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wamenunua. Lakini pia najua uhakika ambao ninao kwako ni kwamba pia kwenye hii video unatazama baadhi ya maeneo ambayo pia tumeshare ili uweze kuona sehemu ambazo amezinunua. Sasa kabla sijakupeleka kwenye kauli nzito za Mwijaku, naomba niwakaribishe wale wageni kabisa ambao ndo kwanza wametutembelea hapa HBTV. Karibuni sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Mwijaku aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. By the way, kuna baadhi ya maneno ambayo sitoyasoma, lakini tutaupata ujumbe husika. Amesema hivi: Mwambino bwana yani Mwambino amekuwa ni mtu wa kujitekenya ama kujitekenya, halafu anacheka mwenyewe, eti kanunua ploti Zenji. Sijui utakuwa lini we jamaa. Akatukana akasema hivi, kwani si mtu fulani, akamtaja ambavyo ameandika, of course ameandika Kafale Maharagande. Si alikwambiaga hilo jambo? Kwani alikwambiaje kuhusu hilo eneo? Au niweke wazi makubaliano? Then akamtukana akasema Mwambino. Ilikuwa ni moja kati ya ishara kuonesha kwamba kuna kitu ambacho maybe kinaendelea, ama huenda eneo hilo Diamond aliwahi kukatazwa na hakutakiwa kulinunua kwa mjibu wa kile ambacho Mwijaku lakini amekizungumza. Na nimejaribu pia kupita kwenye upande wa comment section kuona wadau wanasemaje kwa kile ambacho alikuwa amekiongea. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa na kuweza pia na wao kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Kwa mfano, Kamanda Mzee Mkavu baada ya kwenda kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumzia hapa, amekuja kumpongeza akamwambia Mwijaku, hongera sana kwa kushinda kesi bwana. Sasa tuendelee na harakati zetu za mama vizuri. Ni noma sana. Nadhani hii kesi mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kuisikia Mwana Billion. Mimi nitaisogeza pia hii story kwa uzuri zaidi uweze kutambua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini Oinio ni moja ya story ambazo zimeweza kuzua sana taharuki mitandaoni, na watu wengi nadhani ambao walipata nafasi ya kuweza kupita pia mitandaoni watakuwa walipata nafasi ya kuweza kukutana nayo, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya story maarufu sana. Kuna mtu ambaye amekuja hapa, kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa Director Pacho anasema hivi: yaani we jamaa bana, unanifurahishaga sana na kichwa chako kama akamtukana vibaya na ili tusi alisomeki. Kuna mtu anaitwa Abkan alisema hivi: jamani mashabiki wenzangu wa WCB, naombeni tumuombee huyu jamaa maana ana damu chafu. Trend Looks wanasema tushakujua wewe na Mwambino ni dam dam, au sio? Kuna mtu anaitwa Nasa anasema mtu mzima ovyo. Kuna mtu ambaye amekuja hapa akasema hivi: ushaachiwa unaanza kutusi watu wewe, si ulikuwa unalia 2 hours before eti? Kama uko single angalia status zangu, au sio? Mwijaku Mwijaku, ka heshima yako kaka. Maskini hata siku moja hawezi kuwa na msimamo. Nadhani wanamzungumzia huyu. Okay, sawa. Nimepata pia komenti hii ya Z Baba Lao anasema ila wewe, akachia emoji za kucheka sana. Kuna mtu ambaye amesema umenusurika kwenda kukutana na balaa jela, pole sana na umekuwa mpole na kuona pia, ila ugari huu acha tu. Tupe heshima sana ndugu yangu, ukiona unakula Hauna matatizo na watu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, maana watu kama Mwijaku wanateseka sana. Comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini o ni o, hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Mwijaku amefunguka na ameelezea. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea. Hiyo ni moja kati ya hizo nyingi ambazo ninazo kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza Mwana Has Bilioni? Niambie kwa njia ya comment. Mwana Has Bilioni kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza mwanamuziki kutokea Afrika Mashariki DiamondPlatnumz anafanikiwa kuiandika historia ambayo haijawahi kuandikwa na mwanamuziki mwingine yoyote yule, ya kuwa na idadi kubwa ya wafuasi ama wafuatiliaji ambao wamefanikiwa kuweza kufuatilia kazi ambazo amezitoa kwenye EP ya 4. Wakati hapo zamani kulikuwa kuna wasanii wengine ambao waliachia pia album zao, na kwa bahati nzuri albamu hizo pia zikafanya vizuri, lakini kwa kiwango kile ambacho walijaliwa kuweza kuwa nacho. Nikwambie, kwa mara ya kwanza kabisa kutokea nchini Tanzania, DiamondPlatnumz anafanikiwa kuweza kuiandika historia ambayo bado ilikuwa haijawahi kuandikwa na msanii mwingine yeyote yule. Niko tayari kukujuza hii story ambapo naambiwa 4 imeivunja rekodi ya Kings Music, yaani album ya The One Only King ya Alikiba, lakini pia imeivunja rekodi ya album ya Konde Boy, naizungumzia High School, lakini pia imevunja rekodi ya album zingine ambazo huenda pia na wewe unazifahamu. Mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili kwa namna ambavyo nimeipokea, lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni ikiwa ni zaidi ya miezi 6, Harmonize aliachia albamu yake ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la High School, album iliyobeba nyimbo kama Turn Up, Single, Moody, Sorry, What Do You Miss akimshirikisha Angela, Influencer, Teacher, moja kati ya ngoma kali sana, Mtaje, Always, lakini Sandakalawe, bila kusahau Serious Love, Why, Kamaliza, Mdomo akimshirikisha Ibla, Mziki, Outside, I Can't Stop, One Question, Usia, Dunia na Outside zikatoka video ya kwanza kabisa. Unaambiwa tokea Harmonize ameachia hii album, mafanikio yamekuwa ni makubwa, lakini sio kwa ukubwa ule ambao EP ya Diamond yani 4 imeupata ndani ya muda mfupi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,